Nakuletea orodha ya nyumba 10 zenye thamani kubwa zaidi duniani. Hizi ni nyumba wanazoishi watu, yani ni makazi ya watu, sio hoteli, sio ofisi au vitu vingine. Ni watu wanaishi katika majumba haya ambayo nakuletea katika orodha hii, na imekusanywa na tovuti ya wealthgorilla.com ambao nao vile vile wametumia vyanzo mbalimbali vikiwemo Architectural Digest, Veranda pamoja na Arch20. Nafasi ya 10 imekamatwa na nyumba hii iitwayo 18-19 Kensington Gardens ambayo thamani yake ni dola milioni 128. Nyumba hii inapatikana katika maeneo wanaoishi watu wazito huko London nchini Uingereza. Kwa sasa inamilikiwa na mfanyabiashara bilionea wa India ambaye anaitwa Lakshmi Mittal. Ni mwenyekiti mtendaji wa kampuni kubwa zaidi ya utengenezaji wa chuma iitwayo ArcelorMittal. Ipo kwenye eneo la futi za mraba 55,000 na awali ilijengwa katika karne ya 19. Ina vyumba 12, bwawa la kuogelea la ndani na eneo la kuegeshea magari hadi 20. Kabla ya Mittal kuinunua nyumba hii, iliwahi kumilikiwa na matajiri wengine takriban 4. Majirani wa Mittal kwenye nyumba yake ni pamoja na Prince William na mkewe Kate Middleton. Nafasi ya 9 inakamatwa na nyumba iitwayo Palazzo di Amor. Hii ina thamani ya dola milioni 195. Mjengo huu unapatikana huko Beverly Hills, California nchini Marekani. Palazzo di Amor inamilikiwa na mjasiriamali wa nyumba na maeneo, yani real estate, Jeff Green, na ina ukubwa wa futi za mraba 53,000. Ndani kuna vyumba 12, mabafu 23, mabwawa kadhaa ya kuogelea, viwanja vya tennis, maji yanayomwagika na majumba ya sinema, huku pia kukiwa na garage 27 za magari. Pamoja na kwamba ni nyumba anayoishi mtu, mjengo huu huonekana kama hoteli vile. 8. Ellison Estate. Gharama yake ni dola milioni 200. Ikimilikiwa na Larry Ellison, mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Oracle na moja ya watu matajiri duniani, nyumba hii yenye thamani ya dola milioni 200 ni moja ya nyumba zenye thamani zaidi duniani. Kwenye makazi haya utakutana na nyumba 10 tofauti. Nyumba hii imejengwa kwa mfano wa ikulu ya kifalme ya huko Japan. Katika eneo lake kuna miti mingi ya thamani kubwa pia kama cherry blossoms, maples, oaks pamoja na redwoods. 7. 4 Fairfield Pond. Hii nyumba ina thamani ya dola milioni 248. Ni ngumu kuwa na orodha ya nyumba zenye thamani kubwa duniani pasipo kuwepo na nyumba moja kutoka New York, Marekani. 4 Fairfield Pond ni nyumbani kwa Ira Renner, mmiliki wa kampuni ya The Renner Group. Nyumba hii ipo kwenye eneo lenye ekari 63, kuna vyumba 29, mabafu 39, dining room yenye futi 91, uwanja wa basketball, tennis, squash na mabwawa matatu ya kuogelea. Nyumba hii inahitaji umeme wenye nguvu kubwa na ndio maana wamefunga plant binafsi ya umeme. 4 Fairfield Pond ina eneo la garage linaloweza kuchukua magari 100. 6. The Ocean Tower Penthouse. Thamani yake ni dola milioni 330. Ikiwa na thamani ya dola milioni 330, Odeon Tower Penthouse inaingia kwenye orodha hii ya nyumba zenye thamani kubwa duniani. Nyumba hii yenye futi za mraba 35,000 ipo huko Monaco. Nyumba hii ilibuniwa na mhandisi Alexandre Girard na kujengwa na kampuni ya Groupe Marzocco. Ni nyumba yenye ghorofa kadhaa na ikiwa na elevator zake, yani lifti zile. Pia ina bwawa la kuogelea la kuvutia ambazo mabwawa yale wanaita infinity pool. Unakuwa kama huoni mwisho wake, yani kama vile iko kwenye level sawa na eneo unaloliona mbele, yani kama huoni hii pool imeishia wapi, ndio zinaitwa infinity pool. Nafasi ya tano ni Le Palais Bulles. Hii ni nyumba yenye thamani ya dola milioni 390. Le Palais Bulles inamaanisha Bubble Palace. Ni nyumba iliyobuniwa na mhandisi wa Hungary Ant Lovag na ilijengwa huko huko Hungary kuanzia mwaka 1975 hadi 89. Jina lake limetokana na kuwa na vyumba vingi vyenye umbo la duara ambavyo vinaiangalia bahari ya Mediterranean.
Lovag alibuni nyumba hii kwa kuhamasishwa na makazi ya zamani ya binadamu, lakini ameziboresha na kuwa na mwonekano wa kuvutia. Nyumba hii ina mabwawa matatu ya kuogelea pamoja na bustani kadhaa. Bubble Palace kwa sasa inamilikiwa na Pierre Cardin ambaye ni designer Mfaransa aliyezaliwa nchini Italia. Pierre huitumia nyumba hii kwa mapumziko yake binafsi, lakini ni sehemu ambayo pia huwa kuna party au fashion show za makampuni makubwa kama Dior. 4. Villa Les Cedres. Thamani yake ni dola milioni 450. Villa Les Cedres inapatikana huko Saint Jean Cap Ferrat, Ufaransa. Ikiwa na thamani ya dola milioni 450, nyumba hii ilijengwa kwanza mwaka 1830 na ikanunuliwa na Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji mwaka 1904. Awali ilitambulika kama nyumba yenye thamani zaidi ilipokuwa inauzwa mwaka 2017, lakini kwa sasa imezidiwa na nyumba zingine tatu kwenye orodha hii. Nyumba hii ipo kwenye bustani zenye ukubwa wa ekari 35 na jina lake limetokana na uwepo wa miti mingi ya cedar kwenye eneo hilo. Nyumba yenyewe ina ukubwa wa takriban futi za mraba 18,000 na ina vyumba 14. Pia ina bwawa la kuogelea saizi ya zile za Olimpiki na zizi linaloweza kuchukua farasi 30. Ndani utakutana na chandeliers za crystal, picha za kuchora za karne ya 19 na kuna maktaba ya aina yake yenye vitabu vifikavyo 3,000. 3. Villa Leopolda. Thamani yake ni dola milioni 750. Villa Leopolda inakamata nafasi ya tatu kwenye orodha hii. Nyumba hii inamilikiwa na mjane aitwaye Lily Safra wa benka maarufu wa Brazil Edmund Safra. Inapatikana kwenye milima ya Ufaransa ya Maritime Alps katika mkoa wa Cote d'Azur ikiwa na ekari 50. Ina vyumba 11, mabafu 14, kuna commercial greenhouse, jiko la nje pamoja na mabwawa ya kuogelea ya kuvutia mno. Nyumba hii ni maarufu na imewahi kuonekana kwenye filamu ya To Catch a Thief ya Alfred Hitchcock ya mwaka 1955. Jina la nyumba hii limetokana na mmiliki wake wa kwanza ambaye ni Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji na ilijengwa upya mwaka 1920 na mhandisi wa Marekani aitwaye Ogden Codman Jr. Nafasi ya pili ni Antilia. Hii ni nyumba yenye thamani ya dola bilioni 1. Antilia ni nyumba ya kifahari inayopatikana jijini Mumbai, India na ina thamani ya dola bilioni 1. Nyumba hii ilijengwa na kampuni ya Chicago iitwayo Perkins and Will pamoja na Hirsch Bender Associates. Ni mali ya bilionea wa India Mukesh Ambani ambaye ni mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa kampuni iitwayo Reliance Industries Limited. Mukesh ndio mtu tajiri zaidi kuliko wote India. Jengo hili lenye futi za mraba 400,000 lipo kwenye mtaa wa Cumballa Hill, Mumbai na lina ghorofa 27. Mjengo huu umejengwa na uwezo wa kuhimili tetemeko la ardhi lenye kipimo cha Richter 8. Ndani ya nyumba hii utakutana na ghorofa 6 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuegesha magari tu, sehemu ya kufanyia service za magari, sehemu ya kuabudia yani temple, jumba la sinema linalochukua watu 50 na elevators 9. Pia ndani kuna health spa, saloon, yoga studio, chumba kwa ajili ya ice cream na vitu vingine. Kuna wafanyakazi takriban 600 ambao wameajiriwa kwa ajili ya kufanya kazi ndani ya nyumba hiyo. Kumbuka, hii sio ofisi, hii ni mtu anaishi na familia yake na ipo huko India. Na nafasi ya kwanza imechukuliwa na Buckingham Palace. Hili ni hekalu la Buckingham. Thamani ya hekalu hili ni dola bilioni 2.9. Hekalu la Buckingham ndiyo nyumba yenye thamani kubwa zaidi duniani. Inamilikiwa na familia ya kifalme ya nchini Uingereza. Ipo huko Westminster, London na ina vyumba 775, mabafu 78, ofisi 92. Imekuwa makazi rasmi ya kifalme tangia mwaka 1873. Hekalu hili lipo kwenye eneo lenye ukubwa wa futi za mraba 828,000, huku bustani pekee ikiwa na ukubwa wa ekari 40. Kama kasri hili lingekuwa linauzwa, basi thamani yake ni dola bilioni 2.9. Lakini hiki ni kitu ambacho hakiwezi kutokea kamwe.
Una mtazamo gani kuhusiana na orodha hii ya nyumba zenye thamani kubwa zaidi duniani? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi za aina hii.